Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma, natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Kwanza kabisa nikutakieni heri ya mwaka mpya. Kwenye programu zako mwaka jana, kama kuna mambo uliokuwa umeazimia hukufanikiwa, don't worry. Mwaka huu nakutakia kila laheri kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Pili, ni kukaribisheni kaka zangu, dada zangu mlioichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Tatu, samahanini wapenzi kwa kupotea hewani kwa muda wa wiki 3. Oh my God. Wiki 3 ndio. Mwanzia nilikuwa naumwa. Sauti ilikuwa imekera, utafikiri nimeshangilia Simba na Yanga. Nimefurahi kuwaoneni tena hewani. Nimefurahi kuwasiliana nanyi tena hewani. Mada yetu ya leo nitajibia baadhi ya maswali niliyoulizwa mwaka jana. Sikujaliwa kuyajibia kwa video, nitajibia kwa kifupi. Na wewe mpenzi mtazamaji, ni nafasi yako pia kuchangia mtazamo wako, kuchangia mawazo yako kwenye comment hapo chini. Swali namba 1 ni swali nililoulizwa na one of my sisters. Anasema hivi: baada ya kumfuma mume wangu sijui nifanye nini. Nampa pole sana dada yangu huu kwa mtihani huyo uliomkumba. Miongoni mwa mitihani mwanamke unaweza kukumbana nayo ndani ya ndoa ni mume kukuchiti na kushuhudia cheating zake, yani fumanizi. Hata umchukie mtu kiasi gani, usimtakie kitu kama vile hicho, kitu kibaya sana. Fumanizi ni mtihani unawakumba wanawake wengi sana. Fumanizi ni mtihani unawakumba wanawake wengi sana ndani ya ndoa. Lakini advice yangu, ukimfuma mumeo usipige kelele. Ukimfuma mumeo usipige kelele ukajaza watu. Huu ni mtihani mzito, kumfuma mume alafu usipige kelele. Lakini ikitokea usipige kelele kabisa. Kwa nini? Unapomfuma mume ukapiga kelele, unajaza watu. Wale watu watakaohudhuria hapo watakupushi wewe kuchukua maamuzi ambayo usingelipendelea. Si umemfuma? Mwache bwana, achana naye huyo, hafai. Yaani wale watu uliojaza siku hiyo, kila mtu atakupa mtazamo wake, na wengi ni watakao kupush uachike. Na inaweza ikatokea kabisa ukaachika kwa sababu ya advice za watu, kwa sababu ya watu wanakusukuma, lakini ndani ya moyo wako haikuwa pendeleo lako haswa. Uzuri wa kutokupiga kelele ni kwa sababu unapata muda wa kujifikiri, nifanye nini? Nimuombe advice nani? Nimuulize nani? Usikurupuke. Hakuna kitu kibaya sana kama mwanamke kuomba talaka na kuachika kweli, huku moyo wako bado unampenda mumeo. It's very sad story, na wanawake wengi tunakumbwa na mtihani kama huyo. Unaachana na mume wako kwa sababu ya hasira. Unaachana na mume wako kwa sababu ya maamuzi wamekuamulia watu. Kwa mtihani kama vile huyo, usipopiga kelele unapata nafasi ya kufikiri, nifanye nini?
Nafsi yako ikikwambia samehe, vumilia, inakuwa ni siri yako na mume wako na huyo uliomfuma naye, si matangazo. Na hivyo unapata muda wa kuuguza majeraha yako bila mtu yoyote yule kuchangia mchango wake. Dada uliokumbwa na mtihani huyo, wewe si mwanamke wa kwanza kumfuma mume na hautokuwa wa mwisho. Ikiwa unampenda mume wako mpenzi, msamehe. Ikiwa unampenda mume wako mpenzi, jipe muda wa kuuguza hayo majeraha, umsamehe. Wanadamu sisi hatujakamilika. Ingelikuwa bibi zetu na mama zetu kila waliposikia babu zetu wanachiti wanafunga virago, tusingelifanikiwa sisi leo kuwaona bibi zetu na babu zetu wakiwa happy. Ingelikuwa kila mwanamke atakayemfuma mume wake afunganye virago, mama zetu tusingeliwakuta ndani ya ndoa zao. Mama zetu tusingeliwakuta ndani ya ndoa zao. Ni process. Mwanamke unapomfuma mume wako, automatically unakuwa shocked. Kinachofuatia, ubongo wako unakataa kabisa, yani una reject kabisa hicho kitu hakikuwa. Na una discuss wewe na akili yako na moyo wako na ubongo wako, mna discuss ni kweli si kweli. Yani kukataa kabisa hiki kitu hakikufanyika. Lakini baada ya muda unatokea kukubaliana na matokeo, kweli hiki kitu kimetokea. Baada ya hapo unaumwa maumivu makubwa sana. Baada ya hapo unajitahidi kuuguza majeraha, mwisho inakuja kuwa kovu. Ni process ndefu, lakini ikiwa unampenda mume wako, piga moyo konde, msamehe mwenzio. Kuteleza ni mambo yanatokea. Lakini kama ndio una uhakika mapenzi yamekwisha, mapenzi ndio hivyo tena, huwezi kuvumilia, maana nafsi za watu zimetofautiana. Kuna aliyeniambia baada ya kumfuma mume wangu niliingiwa na kinyaa, akinigusa nasikia nitapike. Baada ya kumfuma mume wangu niliumwa, kila nikimuona nasikia kama vile nakumbwa na vitu, napoteza poteza fahamu hivyo. Ni mtihani mkubwa sana. Sasa wewe kaa chini udiskasi na moyo wako, kama una uhakika kweli mapenzi yamekwisha na unaona kabisa hutoweza kumtendea haki kwa kitendo ulichokiona, hapo unaweza ukadai hiyo talaka yako na una uhakika, una move on, hakuna habari za kutazama nyuma, hakuna habari za kujuta. Lakini kama bado unampenda mume wako, my dear, msamehe, msamehe, uguza majeraha, mwisho yatakuwa kovu na maisha yatasonga mbele. Hilo lilikuwa ni swali la one of my sister. Swali la kaka yangu, nitachukua swali la majibu mafupi, maana habari za fumanizi naona habari zimekuwa msururu, dakika 10 zimekwisha. One of my brother aliniuliza hivi, mimi ninafanyia kazi mbali na nyumbani kwangu na muda wa miaka 2. Hofu yangu kubwa ni kwamba mke wangu kuna mtu kamgusa huko nyuma huko. Sasa nitajuaje kama kweli hakuna aliyemgusa? Sicheki ati nafurahi, maswali mengine. Oh my God. Brother, kwanza pole na msukosuko wa maisha, maana kuwa mashariki mke kuwa magharibi si kitu ati ni chepesi. Mke akiwa mbali na mume wake kwa muda wa miaka, Si kwamba ati mume akirudi kuna alama aina yoyote itamuonesha kama kuna mtu aligusa au hakuna aliyegusa. Anaweza labda kwa sababu it's long time, miaka 2 ni miaka mingi, anaweza kuwa labda atabana kidogo, lakini usitegemee baba kama utamkuta bikira huyo bibi. Njia ikishafunguliwa ishafunguliwa, lakini kwa muda upo mbali naye unaweza ukamkuta labda mbanabana kidogo, lakini usitegemee kama kweli kutachezwa chauma. Usitegemee kama utacheza mama chauma mgongo wa no, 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 no. Mwanamke anaweza akatoka huko nje huko amefanya maajabu yake huko, amezini, akirudi nyumbani hata wewe mume usipate ripoti. Hakuna mahali kutaandikwa kafanya au hakufanya. Sasa wewe jipe utulivu huko uliko, muamini mke wako kuwa hatofanya. Maana watu wanasema oh, mwanamke akiwa mbali na mume wake huwa hana uvumilivu, vilikwenda vikarudi. Si kweli. Kila kitu kinapitikana hapa ndani ya kichwa. Ukiweka kichwani kama kweli huwezi kuvumilia na hutoweza. Lakini ukiweka kichwani kama mume wangu hayuko, mwili wangu shika adabu zako, you will be surprised. Miaka itapita na hautakuwa na ile wazimu wa kusema nataka, nataka, nataka. Kila kitu ni kichwani. Ukiuambia mwili wako mume wangu yupo mashariki, hiyo ishu hapa hakuna, mwili utakushangaza utakavyoshika adabu. Wale wanaosema siwezi, haiwezekani, hicho kitu hakiwezekani, ni watu wasiokaa chini wakazikanya nafsi zao. Nafsi ni kama mtoto mdogo ikililia, mtoto mdogo akililia mkaa wa moto, wewe ndo unaufahamu kama ni mkaa wa moto. Ukisema sikupi analia, ukimpa vile vile ataungua. Sasa nafsi zetu tuwe tunazifunza, tunazikanya, na hivyo vitu vinawezekana. Nafsi zetu tuwe tunazifunza, tunazikanya, hivyo vitu vinawezekana. Kwa leo niishie hapa, natumai kuwa sikuwaboa. Msururu wa maswali bado unaendelea, ikiwa sintawaboeni. Maana maswali kama vile haya nafurahia kuyazungumzia hewani na nyie msikie, kwa sababu ni visa vimewakumba wenzetu na sisi tunajifunza kwa hivyo hivyo visa vyao. Kwa leo niishie hapa, kesho au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye. Jiulize maswali. Huyu bwana leo ninamuona na nywele zake, ananyoa staili hii, ananyoa staili hii. Kesho kesho kutwa akiwa upara huyu nitampenda. Kaka, jiulize maswali. Huyu msichana leo namuona ni beautiful, shepu yake ni Coca-Cola. Je, kesho kesho kutwa shepu hii ikibadilika nitastill kumpenda?